Hujambo mwanaspoti, karibu tupande tena viwanjani, ikiwa zimesalia siku 12 pekee kabla ya dirisha la usajili la Januari kufungwa. Timu kadhaa zimewania saini ya wachezaji tofauti tofauti sokoni ili kuimarisha vikosi vyao kwenye kipindi cha pili cha msimu. Kama kawa, tutupie jicho tetesi za uhamisho bara Ulaya. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Tuanze na taarifa zetu kule msituni ambapo Nottingham Forest imemfanya mshambuliaji wa Wolves na Brazil Matheus Cunha kuwa shabaha yao kuu ya Januari katika harakati za kufuzu kwenye ligi ya mabingwa bara Ulaya. Arsenal pia wameonyesha nia ya kutaka kumsajili Cunha ambaye ana umri wa miaka 25 katika dirisha hili la usajili la Januari. Chelsea wanatazamiwa kufanya mazungumzo zaidi na Manchester United kuhusu winga wa Argentina Alejandro Garnacho ambaye ana umri wa miaka 20 ambaye thamani yake ni pauni milioni 50. United imefanya uchunguzi kumnunua mchezaji wa Bournemouth na Hungary Milos Kerkez ambaye ana umri wa miaka 21, Wolves na Algeria Rayan Aït-Nouri ambaye ana umri wa miaka 23 na Crystal Palace na Mwingereza Tyrick Mitchell ambaye ana umri wa miaka 25, huku Ruben Amorim akiweka kipaumbele kusajili winga wa kushoto. West Ham wanataka kumuunga mkono meneja mpya Graham Potter na kuongeza wachezaji wapya katika beki wa kati na mshambuliaji wa kati kabla ya tarehe ya mwisho ya kuhama mnamo Februari 3. Chelsea wanataka angalau pauni milioni 70 kabla ya kumruhusu mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku ambaye ana umri wa miaka 27 kujiunga na Bayern Munich. Winga wa Manchester United na Brazil Antony ambaye ana umri wa miaka 24 anakaribia kukamilisha uhamisho wa mkopo kwenda Real Betis. Tottenham na RB Leipzig ndizo klabu mbili pekee ambazo zinajaribu kumsajili kiungo wakati wa Southampton Mwingereza Tyler Dibling ambaye ana umri wa miaka 18. Juventus na Borussia Dortmund zote zinashinikiza kumsajili beki wa Chelsea na Ureno Renato Veiga ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye anaweza kupatikana kwa mkopo au uhamisho wa kudumu. Marseille ndio klabu ya hivi punde kuonyesha nia kutaka kumsajili forward wa Manchester United Marcus Rashford ambaye ana umri wa miaka 27. Hata hivyo, klabu anayopendelea Rashford ni Barcelona ambao wametoa pesa ambazo zingewezesha kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza. Monaco ya Ligue 1 pia wanavutiwa na Rashford na wanaweza kumudu mshahara wake wa pauni 315,000 kwa wiki katika mkataba wa mkopo. Fulham wameulizia kuhusu beki wa AC Milan na Brazil Emerson Royal ambaye ana umri wa miaka 26 ambaye atapatikana ikiwa klabu hiyo ya Italia itasajili beki wa pembeni wa Uingereza Kyle Walker ambaye ana umri wa miaka 34 kutoka Manchester City. Man City wana makubaliano ya mdomo na klabu ya La Liga Real Valladolid kuhusu beki wakati wa Sierra Leone Juma Bah ambaye ana umri wa miaka 18. Kiungo wakati wa zamani wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba ambaye ana umri wa miaka 31 anasema amekataa ofa ya kurejea kwenye soka kutoka kwa klabu moja kule Urusi. Derby County wamekataa ombi la Brighton la kumnunua beki wakati wa zamani wa Jamhuri ya Ireland chini ya umri wa miaka 21 Eiran Cashin ambaye ana umri wa miaka 23. Celtic hawana uwezekano wa kufikia bei ya Aston Villa inayomtaka forward wa Uingereza Louis Barry ambaye ana umri wa miaka 21 baada ya dau la pauni milioni 10 kukataliwa. Brentford wapo kwenye mazungumzo ya kukamilisha uhamisho wa beki wa kulia wa Fiorentina Michael Kayode ambaye pia amekuwa akifuatiliwa na Liverpool na Tottenham. Caught Offside inaelewa kuwa Brentford kwa sasa ndio timu inavutiwa zaidi na Kayode, huku The Bees wakichukua hatua muhimu kufanya mazungumzo ya kumleta kinda huyo aliyekuwa na thamani ya euro milioni 17 kabla ya mwisho wa dirisha la usajili. Manchester United huenda wakakabiliwa na pigo katika jitihada zao za kukamilisha uhamisho wa beki wa kushoto wa Leeds Patrick Dorgu. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Denmark analengwa na Manchester United na anataka kuhamia Old Trafford kama Fabrizio Romano alivyotuambia kupitia Daily Briefing jana, lakini sio klabu pekee inavutiwa. Vyanzo vya habari vimearifu Caught Offside kwamba Napoli wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania saini ya Dorgu, huku memba hao wa Italia wakiwasiliana na wenzao wa Serie A Leeds ili kufungua majadiliano juu ya uwezekano wa makubaliano.